Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa umeshaiona ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo ameshirikiana na Nandy, moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa zinafanya vizuri sana, na hata ukipita huko YouTube kwenye upande wa trending, basi moja kwa moja bwana, lazima kwa siku ya jana tulivyotoka ilienda trending haraka sana, ikafikisha views 120,000, alafu ikawa iko on trending, ikawa iko on trending on time, yani haraka sana ikafika trending namba 8. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ngoma hiyo iko trending namba 2. Wakati huo bado ngoma ya Nandy pia ambayo aliifanya na Billnass inaitwa Torimi iko trending namba 1. Umeona bwana, kwa hiyo namba 1 na namba 3 ni nyimbo za Nandy, lakini hii iliyotoka hivi karibuni inaitwa Usemi Sina ambayo amefanya na Harmonize iko namba 3 ikiwa imetoka siku ya jana na sasa hivi na jumla ya views 328,000. Sasa hiyo ni update tu kuhusiana na maendeleo ya ngoma hiyo, lakini the main point ambayo nataka nizungumze leo hapa Trend TV ni kuhusiana na rumors au speculation ambazo zimeanza kusambaa huko mitandaoni ambazo zinahusiana na muonekano wa Nandy katika hiyo video ambayo ni lyrics video. Sasa hivi imetoka, sio official music video, ni lyrics video. Ndio maana unaweza ukaona kwamba location ni moja. Hii ngoma kuanzia mwanzo mpaka imeisha mpaka mwisho wameshuti location moja tu hiyo ya hapo kwenye picnic, kwa sababu hii sio official music video. Official music video bado haijatoka, hii ni lyrics video tu. Sasa katika hii lyrics video bwana, ni kwamba kama ukiitazama vizuri, kama wewe ni mtazamaji mzuri wa hizi video unaangalia details, basi utaona kwamba pale Nandy alivyokuwa ametoka na Harmonize wakati wanaelekea katika ile picnic pale, kuna shot ambayo ilipigwa ya mbali kidogo wide, ambayo ilikuwa inamuonyesha Nandy akiwa amegeuka. Umeona bwana. Sasa alivyogeuka bwana, ni kwamba kuna kitu ambacho wadau huko mtandaoni bwana wamekinotice kwamba Nandy bwana alikuwa amevaa kigodoro, kitu ambacho kimefanya kwamba watu waanze kujiuliza, we bwana, kwa nini Nandy alivaa kigodoro wakati tunafahamu kwamba sasa hivi yuko na shape fulani hivi amegain weight, kwa hiyo yuko na shape fulani hivi nzuri tu, lakini ile shape ambayo inaonekana pale sio halisia, sio shape ambayo ya Nandy watu wanaoifahamu. Kwa hiyo watu wameanza kucomplain huko mtandaoni kwamba bwana Nandy amevaa kigodoro kwa sababu anajua kabisa kwamba Harmonize ni ndio vitu vyake na anapenda wasichana wenye mishepo. Kwa hiyo Nandy imembidi avae kigodoro ili awe na muonekano fulani hivi mzuri ambao unaendana na vitu ambavyo Harmonize anapenda. So watu wameanza kuzungumza hivyo huko mtandaoni kwamba Nandy amevaa kigodoro au Harmonize amemponza Nandy ajisikie insecure mpaka aamue kuvaa kigodoro. Kwa hiyo kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja na huu mjadala umeanzia kwenye comment, sawa. Kwa hiyo watu wengi sana wame screenshot comment ambazo watu wamekuwa wakizungumzia swala la Nandy kuvaa kigodoro, alafu wakaja wakaposti katika baadhi ya peji kibao huko mtandaoni, na peji za udaku nazo pia zimechukua hiyo, zimepita nayo kwa kiasi kikubwa sana siku hii ya leo. Huyu anaitwa Sevia wa Mchongo, yeye ndo alienda kucomment kwa mara ya kwanza katika bwana, lile wazo la kumjaza magodoro mwenzio nani alilitoa, ni director Kenny au wewe? Hii ni comment ambayo imeonekana katika posti ya Harmonize wakati ameposti kupromote ngoma hiyo lyrics video ilivyokuwa released. Kwa hiyo hapa watu wamekuja kumuuliza Harmonize kwamba swala la kumjaza Nandy vigodoro kwenye makalio ni nani aliyetoa, ni yeye mwenyewe Harmonize au ni director Kenny ndio alitoa hiyo idea? Kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ali Finest, anasema Alia Finest, huyu ni mtu mwingine amekuja akacomment akasema bwana, nani kaona kigodoro Dodoma? Yani ameandika hivyo kama kuficha ficha, lakini alikuwa anamaanisha kigodoro ambacho Nandy amevaa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lady Ma Collection 3 anasema kwamba bwana Konde amemfanya mwenzie mpaka amevaa kigodoro leo. Huyu ni mtu mwingine amenotice kwamba Nandy amevaa kigodoro. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuposti hizo comments baada ya kuzipiga screenshot. Alafu wameandika hapa, kwa mfano kuna page hapa wameandika kumbe bwana, kwa Konde Boy bila kauvimbe getini huruhusiwi kuingia, chagua kuvaa kigodoro au kung'atwa na nyuki. Kuna mtu amekuja kuandika hiyo caption kwamba Nandy ameshindwa kuingia getini kwa Harmonize bila kuwa na uvimbe, yani bila kuonekana na shepu. Umeona bwana, kwa sababu tunaelewa kabisa wadau wengi sana wamekariri kwamba Harmonize yeye ni mtu ambaye anapendelea wadada wenye shape. Kwa hiyo sasa wanahisi labda mpaka kwenye mambo ya kazi pia ndio bwana anataka kufanya kazi na mwanadada ambaye yuko vizuri, ana mafuta kidogo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comment kutoka kwa wadau mbalimbali nazo pia zimekuwa ni nyingi sana. Watu wengi mno wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo ambalo limeonekana katika video hiyo ya Nandy na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Usemi Sina.
Ambapo kuna shot ambayo inaonekana kwamba Nandy amevaa kigodoro. Hapa kuna mdau hapa amekuja ameandika comment anasema bwana Nandy kazingua, amekuwa kama kajaza upepo. Kwa mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine anasema bwana ukute Konde ndo alimshauri, maana yeye ndo mtu ambaye anapendaga mizigo. Maana watu wanahisi kwamba labda Harmonize ndiye aliyemshauri Nandy kwa sababu Nandy anapenda mizigo. Kwa mtu anaitwa Regina Isaac anasema kwamba bwana mimi nitahama hii nchi maana imezidi, wanaume wengi wanapenda sana makalio. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da bwana kuna watu wanazoom aisee, nimecheka sana. Mmeonaje kigodoro cha mwenzenu? Kwa mtu amekuja kushangazwa na uwezo wa watu kuwa makini, kuzumu, kutuliza akili mpaka kugundua kwamba Nandy amevaa kigodoro. Yeah. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, kwa hiyo Konde alipoona kwamba makalio makubwa, asipoona makalio makubwa hajisikii kabisa hata kufanya kazi. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba Harmonize bila kuona mwanamke ambaye amevaa makalio, mwanamke mwenye makalio anashindwa hata kufanya kazi. Kwa hiyo imembidi Nandy avae kidogo kigodoro ili kuleta motisha kwenye kazi ambao walikuwa wanafanya, ambapo ndio hiyo lyrics video ambayo ilikuwa inashutiwa. Kuna mtu amesema kwamba bwana kweli Konde kazi ipo. Kwa mtu bwana siku okay, kwa mtu anasema bwana mimi mwenyewe pia nilishangaa kuona Nandy ana shape kiasi hicho ghafla. Okay? Kwa mtu anasema kwamba hapo kwa Nandy ndo usimtanie kabisa, sisi watu wake wa karibu zaidi tutachukua hatua. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana ila kazi kweli ipo. Kwa mtu anasema kiukweli leo nimecheka sana, imekuwaje mpaka mkaona hicho kigodoro? Kuna mtu anasema kwamba yani bombo clat huyu Harmonize bwana da hawezi kabisa kufanya chochote bila kalio kuwepo karibu yake. Kwa hiyo Nandy imempasa afanye hivyo. Kwa mtu anasema bwana sio leo tu, tangu kwenye tunzo za juzi pia bwana tuliona hicho kigodoro Nandy alikuwa amevaa. Wadau hao wanakuambia kwamba hii issue ya Nandy kuvaa kigodoro sio tu labda kwenye hii video. Wadau wanakuambia kwamba hata kwenye ugawaji wa tunzo za TMA juzi pia vile vile Nandy alikuwa ametinga kigodoro kama kawaida. Haya, mtu mwingine hapa anasema bwana, sasa si mtu wa Nyashi anafanya naye kazi, ulitarajia afanyeje? Lazima avae kigodoro. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Nandy alikuwa anafanya kazi na mtu wa makalio, kwa hiyo naye pia lazima aboost kidogo kalio lionekane. So hizo ni comment za wadau baada ya comment kuwa nyingi kuhusiana na issue ya Nandy kuonekana kwamba alikuwa amevaa kigodoro katika baadhi ya scene ambazo zimeonekana huko mtandaoni, hususan scene hiyo ambayo alikuwa anatembea kuelekea kwenye picnic katika lyrics video ya wimbo wao wa Usemi Sina. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.